Hii ni Swahili Voice kutoka London na ifuatayo ni taarifa ya habari ya wiki nzima, na kwanza ni habari za ndani. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Rishi Sunak wiki hii alikabiliana na kura muhimu bungeni Jumanne, huku wabunge wakiamua hatima ya mpango wake wenye utata wa kuwataka waombaji wa hifadhi ya ukimbizi kuhamishiwa Rwanda. Hivi karibuni Mahakama Kuu ya Uingereza ilipinga mpango huo ikisema kuwa Rwanda siyo nchi salama ya kuwapeleka waombaji hifadhi. Akifafanua juu ya jambo hilo, Sunak amefanya mazungumzo upya na Rwanda na kuwasilisha sheria ya dharura kubadilisha sheria za haki za binadamu za ndani na za kimataifa. Hatua hii imezidi kukigawa chama chake cha Conservative na baadhi ya wabunge wakionyesha wasiwasi juu ya kuvunja wajibu wa haki za binadamu. Barking. Kiongozi mwandamizi wa jumuiya Alnoor ya Barking nchini Uingereza, Maalim Daudi Juneja, amesema kwamba jumuiya ya Alnoor iko katika hatua za mwisho za mipango ya utanuzi wa jengo la jumuiya hiyo kwa lengo la kutanua wigo na ubora wa huduma kwa jamii. Maalim Daudi alisema michoro ya awali ya iliyopangwa kwa ajili ya jumuiya hiyo itakuwa yenye jengo lenye urefu wa ghorofa 6, ambapo sehemu ya maeneo hayo yatajumuisha msikiti kwa ajili ya wanaume na wanawake, eneo la chuo yaani madrasa, kumbi za mikutano, maktaba, ukumbi wa mazoezi na chumba cha kompyuta. Aidha, Maalim Daudi ameongeza kwa kusema mradi huo mkubwa pia utajumuisha milango ya biashara kama vile maduka na maegesho ya gari, ambapo kwa upande mwingine kutakuwa na nyumba za makazi ya watu.
Alhamdulillah, plan ni kubadilisha hii eneo tulokuwa nayo hapa, kujenga msikiti mpya, yani kuvunja hili jengo tulonalo sasa hivi, kwa sababu hili jengo lilikuwa ni pub, ni pahali ambapo walikuwa wanauza vinywaji na madance na nini, lakini alhamdulillah tumeibadilisha ndani kidogo ndio kwa msikiti, lakini sio msikiti purpose built. Kwa hivyo plan sasa hivi ni kuivunja hii na kujenga msikiti mpya. Ubavuni sisi tuna car park. Car park ile inshallah kwenye plan ni kuipeleka underground, iwe chini na tuna access ile nafasi tulionayo.
Mpango huo ambao kwa sasa unasubiri kuidhinishwa na mamlaka husika nchini unatarajiwa kugharimu kiasi cha pauni milioni 20 za Uingereza. Cardiff. Mkurugenzi mtendaji na mwandishi wa vitabu vya Kiingereza hatua kwa hatua Bwana James Munn amezindua rasmi app ambayo itasaidia wanafunzi na watu mbalimbali nchini Tanzania kujifunza lugha ya Kiingereza kwa urahisi na ufasaha zaidi.
Can I help you, sir?
Yes, please. Where are the shirts?
They are there, near the door.
Thank you. I like this blue shirt. Yes.
Awali Bwana Munn aliarifu Swahili Voice kuwa wazo lake la kuwasaidia Watanzania walio wengi kujifunza Kiingereza linatokana na mapenzi na nchi hiyo ambayo aliwahi kuishi na kufanya kazi kama mwalimu wa Kiingereza katika taasisi ya British Council na shule mbalimbali nchini humo.
James Munn na mimi ni mwandishi wa programu mpya ya Android Kiingereza hatua kwa hatua. Nadhani programu hii itakuwa muhimu sana kwa Watanzania wanaohitaji kujua Kiingereza cha msingi.
Kabla ya kuandaa app hiyo ambayo kwa sasa inapatikana katika Google Play Store, Bwana Munn alishaandika vitabu kadhaa kwa hatua 10 za awali za kozi hizo fupi za kujifunza lugha ya Kiingereza. Bwana Munn ni mwalimu mzoefu wa lugha ya Kiingereza ambaye kwa muda wa miaka zaidi ya 5 amekuwa akijishughulisha zaidi na uandaaji wa vitini na makala za kujifunza lugha ya Kiingereza zilizotafsiriwa kwa Kiswahili.
Kiongozi mwandamizi wa mfuko wa mazishi wa jamii ya Waislamu wenye asili ya Afrika Mashariki, hususan watu wa jamii ya Waswahili wanaoishi nchini Uingereza, Bwana Ali Mkubwa Saidi, amesema hivi karibuni wanatarajia kuzindua app ya mfuko huo unaojulikana kama COF. Bwana Saidi aliyasema hayo mapema wiki hii jijini London, akisisitiza uzinduzi wa app hiyo ambayo itapatikana katika Play Store ya simu janja. Utasaidia kupunguza usumbufu kwa kuwarahisishia watumiaji wa huduma hiyo nyeti katika mfuko huo wa COF. Mfuko wa mazishi wa COF ulianzishwa mwaka 2008 kwa minajili ya kusaidia familia zinazopatwa na msiba, ambapo gharama za mazishi zimekuwa kikwazo kikubwa kwa familia binafsi kuzimudu.
Tunapenda kuwajulisha memba wetu pamoja na wale wote ambao watapendelea kutumia huduma zetu za COF kwamba tunatarajia katika muda ya siku za karibuni tuta launch app yetu mpya ambayo itawarahisishia watumiaji wa huduma zetu kutumia huduma hizi kiurahisi kwa kutumia simu zao za mkononi.
Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2023, mfuko wa mazishi wa COF unahudumia zaidi ya familia 300 katika miji mbalimbali nchini Uingereza. Kenya. Rais wa Kenya Dr. William Ruto ametetea tuhuma zinazosambaa dhidi yake kuhusu safari zake za mara kwa mara nje ya nchi, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na ajira. Akijibu tuhuma kutoka kwa kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Raila Odinga, ambaye amemtuhumu rais wa kujihusisha na safari za kutangatanga kusiko na mwisho. Ruto amedai kuwa safari zake si kwa utalii bali ni kwa ajili ya mikutano ya mikakati yenye lengo la kuleta fursa kwa Wakenya. Akitetea vikali hoja kuhusu safari zake za kimataifa, Rais Ruto alisema kuwa uamuzi wake huo unadhihirisha azma yake ya kupanua ushawishi wa Kenya kimataifa na kutafuta fursa zinazosaidia nchi na watu wake. Ingawa wakosoaji wanaweza kuhoji mara kwa mara kwa safari zake, Ruto ameendelea kuwa imara juu ya imani yake kwamba mikutano hii ni muhimu kwa ustawi wa muda mrefu wa Kenya. Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wiki hii alitembelea eneo la Katesh wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara kufuatilia uharibifu uliosababishwa na mafuriko makubwa ya udongo yaliyotokea katika eneo hilo. Rais Samia alikutana na wahanga kutoa rambirambi zake na kuahidi msaada kuwasaidia wahanga hao.
Kama mkuu wa nchi kuja kuona kilichotokea, na nimekuja kuwaona, kuwapa faraja.
Mara baada ya kuwasili wilayani Hanang, Rais Samia alifanya ziara katika maeneo mbalimbali yaliyoathirika na kujionea uharibifu na hasara kubwa iliyosababishwa na maafa hayo. Wakati huo huo, Rais Samia alikutana na wahanga wa maafa hayo kutoa rambirambi za dhati sambamba na kuwafariji waathirika hao na kusikiliza shida na changamoto zinazowakabili. Ziara ya Rais Samia Hanang ni moja ya hatua endelevu na mfululizo wa ithibati ya uongozi wake thabiti unaosimama katika misingi ya haki, usawa, upendo, huruma na kujitoa kwake kwa wananchi na taifa la Tanzania kwa ujumla. Zanzibar. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango kwa Serikali ya Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum, amewahimiza maafisa kutoka taasisi mbalimbali za serikali kutilia mkazo matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022 katika kupanga na kuandaa bajeti. Alisisitiza umuhimu wa warsha hiyo katika kubadilisha upangaji wa bajeti na kushirikisha sekta binafsi kuboresha utoaji wa huduma. Waziri Mkuu alifafanua zaidi kwamba utoaji wa huduma katika taasisi za umma kama vile hospitali yameshuhudia marekebisho makubwa baada ya kushirikisha sekta binafsi kwa kutoa baadhi ya huduma ikiwa ni pamoja na huduma za maabara za hospitali. Naibi Elkewish, mwakilishi wa UNICEF nchini Tanzania, alieleza kwamba lengo la warsha hiyo Ni kutoa jukwaa la kupitia kwa kina maendeleo na changamoto za utekelezaji wa bajeti, kuruhusu kutambua mikakati muhimu itakayochangia kufikia malengo ya mpango wa maendeleo wa Zanzibar, kuboresha utoaji wa huduma za msingi na kuleta athari chanya kwa maisha ya watoto na makundi yote. Na huu ndio mwisho wa habari za wiki nzima kutoka Swahili Voice. Nawatakia wikendi njema. Alamsiki.